Asante kwa kusalia nasi, karibu. Zipo huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Azam na kwa mwaka huu 2024 tutaangalia miongoni mwa yale ambayo umepokea kama huduma, lakini katika kuendelea kuboresha mengi zaidi, mipango kwa ajili ya mwaka 2025. Tutafahamu mengi zaidi hapa kutoka kwake Adam Ndimbo ambaye ni meneja mauzo na usambazaji kutoka Azam TV Tanzania. Karibu sana.
Karibu sana Ndimbo.
Shukran, asanteni sana.
Naam.
Good luck na Hilda, nashukuru.
Shukran.
Karibu sana. Tukasema wajua mambo mazuri ni vyema kuzungumza na kuwaambia watu wengine.
Ndio,
Utafahamu mwaka 2024 umekuwa na mengi, tukizungumzia masuala ya menyu imekamilika, idadi ya migodi kuongezeka, lakini taarifa njema hizi nyingi unazo.
sahihi kabisa. Ndio, ndio.
Karibu sana.
Yeah, kama nilivyoanza, naomba kushukuru sana kuwepo wanasema hii Morning Trumpet, sawa kujulisha umma, sawa lakini niseme tu hadidu rejea za kwangu kwa siku ya leo nitazigawa katika maeneo makuu matatu.
Naam. Ndio.
La kwanza ni eneo la neno asante, kwa maana ya shukrani kubwa kwa niaba ya kampuni ya Azam TV chini ya mwamvuli wa Bakhresa Group na wawekezaji wake kwa wananchi.
Ndio.
Lakini vile vile tutayajua mafanikio ya mwaka 2024, nini tumekifanya kama maboresho juu ya hii bidhaa yetu ya Azam TV. Lakini na mwisho vile vile tutamalizia matarajio gani wananchi wataweza kuyasikia katika mwendelezo katika mwaka mpya unaokuja wa 2025.
Yeah.
Haya ndiyo maeneo ambayo ya siku ya leo yananifanya mimi nisimame au nikae hapa kifua kipana ili wananchi waweze kufahamu.
Mbele. Sio kifua mbele tena.
Kipana.
Kifua kipana zaidi kwa kujidai.
Kipana ndio.
Kwa hiyo nashukuru, asanteni sana kwa abra hii. Yeah.
Na kama ambavyo umeainisha, unajua wanasema ukishukuru kwanza na baadaye ukaeleza mengine, inakuwa na nafasi kubwa zaidi. Na pengine tuanze na hilo.
Ndio. Wow, asante sana. Kwa kweli tutakuwa wachoyo wa fadhila kwa niaba ya hii kampuni yetu ya Azam Media, Azam TV, ambayo mwaka jana tulikuwa na miaka 10 daima damdam. Na sasa ni mwaka wa 11. Zimebaki siku chache tu tukamilishe mwaka kamili wa 11.
Yeah.
Kwa niaba ya kampuni nzima, uongozi mkuu wote wa Azam Media, Azam TV na mwekezaji mwenyewe na familia yake chini ya Bakhresa Group, tunasema asante sana kwa wananchi wote wa Kitanzania walioweza kujiunga nasi na kuungana na dhima kuu ya Azam TV ambayo inasema hivi kwamba Azam TV ina lengo la kumfanya kila Mtanzania akaweza kumiliki kisimbuzi cha Azam TV kwa gharama nafuu, lakini vile vile katika hali ya ubora wa kiteknolojia, na hivyo kuwa na ile thimu yetu tunasema burudani kwa wote ikaweza kumfikia kila mwananchi katika kaya zote zitakazomiliki kisimbuzi hicho. Kwa hiyo dhima hiyo kuu tunasema asante wananchi wote wa Tanzania ambao kwa sasa nasimama kifua mbele, hakika mmetuunga mkono. Kongole kwenu na kwetu katika kujenga uchumi wa taifa kupitia kisimbuzi cha Azam TV.
Makofi.
Na hakika nilitamani ni kwa bashasha hili na mtimbuliko huu nikasimama nikapiga kabisa kigelegele, lakini niseme tu
Unaweza ukapiga tu kaka.
hakika tunafurahi na tunaona kabisa wananchi wametuunga mkono. Sasa tupo katika kilele cha buruji la tasnia ya mawasiliano Tanzania.
Ndio.
Bila kupinga. Ukikosa Azam TV, basi kisimbuzi wewe umekosa cha kusababisha ulipuzi wa furaha ya moyo katika kujenga uchumi. Asante sana.
Kwa lazima yaani ili uwe na vilipuzi vya furaha moyoni mwako inabidi umiliki kisimbuzi cha Azam TV.
Bila hiyo naweza kupata ukakasi wa namna utakavyojenga msisimko wa kwako katika kushiriki mpaka mmeng'enyo.
Ambao kiafya pia ni unatakiwa.
Niliwahi kutamka, watu walikuwa hawafahamu. Unapokuwa na furaha ni sawa na mwili unaotendea haki ili viungo vyote vikaweza kufanya kazi.
Yes.
Fikra tunduizu, uwezo wa umili, sababu una furaha. Kwa hiyo ushiriki wa uchumi mzuri.
Sawa sawa. Tutarajie nini? Mwaka huu 2024 ulikuwa ni mwaka wenye mengi.
Asante.
Tulishuhudia wimbo mkubwa sana ukiimbwa wa Kumi Daima Dam Dam, menyu imekamilika.
Yeah.
Mwaka 2025 kuna nini?
Niseme tu kabla ya kufika kwenye matarajio, Bwana Goodluck na Hilda, tuanze na yale mafanikio, itakuwa bora sana tuliyoyaona katika huu mwaka ambao nimeanza kwa kutoa shukrani.
Sawa, tuyaguse. Ndio, ndio.
Naam.
Tuyaguse kwa muhtasari.
Kwa muhtasari, kwa sababu tukisema kwa muda ulionipatia kwa siku leo
Hatutaweza kumaliza.
Yako mengi.
hatutaweza, na mimi nikisema nitanabaishe hapa basi vipindi vyote tutavisimamisha. Lakini tuanze la kwanza, tunaona tumepata mwitikio mkubwa sana wa wananchi kumiliki kisimbuzi bila sisi kutarajia.
Ndio.
Zaidi ya kaya milioni 1 na kiada zinaangalia kupitia kisimbuzi cha Azam TV.
Ndio.
Inapata burudani kwa wote wenye mambo ambayo yamekidhi elimu mbalimbali, burudani mbalimbali za tamthilia, ligi pendwa ya nchi NBC Premier League. Kwa kweli mambo yote haya wameweza kujiunga kwa namna ya kipekee. Lakini lililo kubwa zaidi mpaka sasa tunachoweza kusema, mimi kwa kubeba dhamana ya mauzo na usambazaji, zaidi ya mawakala 250 sawa, wamesambaa nchi yote hii. Ina maana wao wanafanya biashara.
Ndio.
Wakifanya biashara wameajiri watu, wanapata faida, lakini watu walioajiri wanapata kipato. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ushiriki wa uchumi unakuwa mzuri mkubwa kwa kaya nyingine zaidi ya 250 kama mawakala wakuu. Ukitoka hapo tuna mawakala wadogo zaidi ya 3,000 Tanzania nzima ambao ninavyokuambia hivi sasa wananunua visimbuzi kwa mawakala wakubwa na wao wameajiri.
Sawa sawa.
Zaidi ya hapo, sawa, tuna migodi isiyopungua 20 Tanzania nzima ambayo mikuu miwili sisi wenyewe kama Azam tunaiendesha.
Ndio.
Hiyo mingine yote tumewapatia wadau wetu. Sawa. Zaidi ya hapo tuna mambo mengi lukuki ambayo mafunzo kila mwaka tunayafanya kwa mawakala, namna ya kutoa huduma bora, visimbuzi, kutoa ushauri. Unajua visimbuzi vyetu viko katika mfumo kama wa electronics. Kile kisimbuzi kinatakiwa watu waelewe namna ya kukihifadhi vizuri, kisirushiwe maji au kiwekwe, kisirukirukiwe vumbi, vitu kama hivyo. Elimu hii yote tunaitoa kwa mawakala wetu ili mtu asipate ukomo wa kuweza kupata huduma hiyo.
Sawa.
Zaidi ya hapo, mwaka huu umeshiriki kuona bayana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizindua mitambo au miundombinu ya kusababisha watu wakaweza kupata kuangalia vizuri, mng'ao mzuri, yani burudani inakuwa kamili. Zaidi ya hapo tumeweza kufanya yapi mengi makubwa. Kisimbuzi cha antena mwaka huu baada ya kuzinduliwa na rais kabla, sawa. Sasa tunaamua kila mwananchi amiliki. Tumegawa bure kwa watu. Watu wanalipia tu vifurushi vya miezi miwili vya 28,000. Unataka nini? Kubwa kuliko yote, mabasi zaidi ya 300 kwa hivi sasa, wale wasafiri wanaotembea kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, kwa maana mikoa kwenda mawilayani kwenda wapi, wana uwezo wa kuona burudani kwa wote kupitia mabasi.
Ikiwa ni endelevu.
Azam Marine, meli zake zote sasa hivi zimefunga visimbuzi vya Azam TV. Burudani wakati wote, watu wanarindima, sawa na bashasha, furaha, elimu lukuki, mpira unaendelea, mambo kama hayo.
Naam, ndivyo.
Niendelee.
Ndimbo.
Azam Pesa nayo
Sasa
Yako.
imejaa kwenye migodi na mawakala.
Ndimbo tulikubaliana. Unajua Ndimbo bwana, Ndimbo tulikubaliana Kwamba tunafanya kwa muhtasari, lakini sasa yeye
Haya, asante.
Na akasema tunafanya muhtasari.
kaamua kwa sababu tukisema yote hatutamaliza.
Ndimbo tunajua yako mengi.
Ndimbo, sasa hii la sasa hivi la mwisho.
Haya, nimeagusia hayo. Hayo ni machache.
Hili la kumalizia.
Ndio.
Tufanye kwa muhtasari.
Asante.
Kwa mwakani sasa.
Kwa mwakani.
Mwakani tutarajie nini?
Matarajio ni yapi?
La kwanza, kuendelea kufanya maboresho makubwa na kuongeza mawakala sehemu ambazo hatujafika. Hii nawahakikishia kwa dhamana niliyopewa kila Mtanzania, sawa, na mamlaka niliyokabidhiwa kila Mtanzania tutafikishia huduma hiyo.
Kwa mamlaka waliokabidhiwa.
Huduma sikuisema nyingine, lakini maboresho na kuongezeka kwa vituo ambavyo kwa hivi sasa tunavyo zaidi ya 30 ambavyo vinatoa ushauri nasaha namna ya matumizi ya visimbuzi, kikileta changamoto tutavisambaza nchi nzima kuviongezea. Kwa hiyo itakuwa ni safari nzuri. Huu mgodi uliofunguliwa wa Magufuli wenye mabasi yote sasa hivi ni kituo cha ushauri na namna bora ya madereva, namna ya kuhakikisha kile kisimbuzi wanakisimamia na kufanya uangalizi uwe bora, kwa sababu miundombinu yetu sio yote ni ya barabara. Zaidi ya hapo nasema ya kabisa, ninasimama kifua mbele kwamba tutahakikisha Azam TV tunaendelea kuwa katika kilele cha buruji la tasnia ya mawasiliano kama taifa, kuisaidia serikali.
Ndio.
Hiki kisimbuzi cha Azam TV ni kulunzi la serikali, ili wananchi wote washiriki kuiona serikali yao inafanya nini, iko wapi kiuchumi, kijamii. Na hivyo basi, unaona wametoka kuongea watu wa siasa hapa. Kisimbuzi cha Azam TV kinahabarisha ulimwengu. Kwa hiyo tunashiriki kwa namna moja hata kuikosoa au kutoa ushauri baada ya kusikiliza kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Haya matarajio na mengine lukuki ambayo kama mlivyosema ni yafanye kwa jumuisho.
Ndio.
Nasema hakika watarajie mengi makubwa zaidi. Karibu sana Bwana Goodluck.
Makofi. Mheshimiwa,
Asante sana.
Naam, mimi naomba nishukuru sana.
nakushukuru sana. Asante kwa shukran jazira.
Shukrani jazila.
Asante sana na kutakia mwaka mpya 2025 ulio bora.
Ndio.
Lakini sio tu kwako na kwa familia nzima ya Azam TV.
Hakika nami nawatakia nanyi nyote mkafaidike na familia zenu, lakini msisahau kuwaasa kisimbuzi cha Azam TV ni muunganiko wa uchumi wa taifa vizuri kabisa. Tunaenda zaidi ya burudani kwa wote.
Amina.
Shukrani jazira.
Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Hilda, sadaka.
Shukrani sana. Kama hujamsikia Ndimbo, basi sijui tukupe nini tena. Ni Adam Ndimbo, meneja mauzo na usambazaji kutoka Azam TV Tanzania. Amesikika na ameeleweka. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.